Asalamu alaykum. Habari za asubuhi. Kwema. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo kukutana katika siku yetu ya leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho hali itakuwa iendelee kuwa vizuri kama hivi, na maandalizi kwa ujumla yake yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na wapinzani wetu kesho Namungo kutoka Lindi. Na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii ligi ni ngumu tofauti watu wanavyofikiri. Bahati mbaya tunawahukumu watu kwa majina ya timu zao wala majina yao ya ovyo ovyo, ukaona kwamba hawezi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, hii ligi ni ngumu na itaendelea kuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi, na kila inavyokwenda juu inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, uwiano wa magoli, ni kweli hilo ni kiri, lakini nikwambie kitu kimoja tu kwamba tukienda kushindana na wale wenzetu, na wenzetu wamekuja kushindana na sisi. Kwa hiyo usishangae tofauti ya magoli ikawa inakuwa inaonekana kwamba mlishinda goli 5 mkaja kushinda hivi, lakini tulishinda goli 5 mechi na Mtibwa tu. Lakini utaona kabisa kwenye mpira, kwa mchezo wa mpira goli kuingia kwenye wavu kama second moja second mbili tu. Lakini kwenye mpira kila unapotengeneza nafasi unatakiwa uzitumie. Usipozitumia matokeo ni kama yale. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ni kwamba kwanza ligi ni ngumu, tunashindana na watu ambao pia wanataka alama. Kwa hiyo sio rahisi kupata matokeo rahisi rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini la lingine ni kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mnaweza mkatengeneza nafasi, mkafanya makosa kuto kuzitumia. Hiyo pia ni changamoto. Na sisi kama walimu, unapokwenda kucheza game kwenye mpira hapa unajifunza. Kuna mazuri ambayo yanajitokeza ambayo utapata magoli, na kuna mapungufu kama kutoka swali lako kwamba inafika mahali hampati kile ambacho watu wanakitarajia. Lakini kubwa ni kwamba hiyo ni sehemu tu ya mpira. Yale mapungufu yote ambayo yanajitokeza kwa kutokupata idadi kubwa ya magoli kutokana na swali lako, tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi tunayafanyia kazi. Lakini yote kwa yote nikwambie ndugu yangu mwanahabari ni kwamba ligi hii ni ngumu. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwanza lazima ushukuru. Usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru. Labda nikuhakikishie kitu kimoja, siku zote haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race ya ushindani wa kutafuta klabu bingwa. Nikuhakikishie bado tuko kwenye mashindano, tunashindana kwa sababu naamini kabisa mechi au mchezo wa mwisho ndio utakaamua nani ni bingwa. Kwa hiyo sasa hivi jambo ambalo naweza kukuambia ni kwamba Simba kama Simba tuko kwenye mashindano ya kuhakikisha kwamba malengo yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata ubingwa. Kwa hiyo tutaendelea kushindania ubingwa mpaka dakika ya mwisho. Tafsiri ya washambuliaji ni nini? Kimya ni kwamba mnajua.
Kushambulia.
Offensive wa kulia au kushoto ni mshambuliaji, sio mshambuliaji? Hastahili kufunga. Akifunga Banda, akifunga Sako, akifunga Fili, akifunga Dennis, akifunga Kiombo, wote ni washambuliaji wangu. Akifunga Boko ni washambuliaji wangu. Kwa hiyo wote wametimiza wajibu wao wa kufunga. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Ile swali lako la pili ulisemaje?
Nini ambacho kina, yani ukitaka kuongeza, ukipewa nafasi ya kuongeza wachezaji kwenye safu yako?
Ya. Asante. Swali zuri. Ikifika wakati huo wa kufanya hivyo, basi haitakuwa siri, tutaweka bayana. Unajua mnapocheza karibu karibu, silaha kubwa sana ya mwalimu ni kuwa na kikosi kipana. Na kuwa na kikosi kipana peke yake haitoshi. Kuwa na kikosi kipana chenye watu wazima wa afya, wa akili na kimwili. Lakini unapokuwa na kikosi kipana ambacho ndani yake sehemu kubwa ina majeruhi, hii ya bandika bandua, utaona utamu wake. Sasa mimi katika watu ambao napitia kwenye eneo hilo la utamu huu wa wachezaji kuwa na majeruhi wengi, mimi nipo. Kuna wachezaji wangu kwa mfano Okwa bado majeruhi, Jimson bado majeruhi, Nani ndo ameanza mazoezi juzi, aitwaje huyu Mwenda, au sio? Mkude naye sasa hivi ni mgonjwa. Na nini naye alikuwa anaumwa, kaanza mazoezi juzi, aitwaje Boko. Kwa hiyo utaona katika kile kikosi changu mimi kuna wachezaji wengi ni majeruhi, kuna wanaorudi na kuna wanaotoka. Kwa hiyo swala la kwamba mwalimu mwenzangu wa Azam anafurahia hivyo ni jambo jema. Ukishakuwa na kikosi kipana chenye watu wazima, wewe una enjoy tu, unafanya rotation unavyotaka, lakini huwezi kufanya rotation kwenye kikosi ambacho kuna wazima na wagonjwa. Kwa hiyo katika ligi kama hii, jibu langu ni moja tu, ni kwamba lazima uwe na kikosi kipana chenye wachezaji ambao ni wazima. Basi kwenye raundi kama kwenye maendeleo ya ligi kama hii upate shida.